Eunice Nyutu anayeshughulikia kesi ya ufisadi dhidi ya aliyekuwa waziri wa fedha Henry Rotich amedinda kujitoa katika kesi hiyo kwa madai kuwa ombi la mkurugenzi wa mashtaka kumtaka kujiondoa katika kesi hiyo kwa madai ya kuwa na mapendeleo katika kuendesha kesi hiyo halina uthibitisho. Katika kesi hiyo, Rotich alishtakiwa kwa kosa la ubadhirifu wa shilingi bilioni 63 katika kashfa ya ujenzi wa mabwawa ya Arror na Kimwarer.
Tarehe 16 mwezi wa Disemba mwaka wa 2022, Hakimu Eunice Nyutu alianza rasmi kusikiza kesi dhidi ya aliyekuwa waziri wa fedha Henry Rotich baada ya hakimu Lawrence Mugambi kupandishwa cheo na kujiunga na mahakama ya juu. Katika kesi hiyo, Rotich alishtakiwa kwa kosa la ufujaji wa shilingi bilioni 63 za ujenzi wa mabwawa ya Arror na Kimwarer. Hata hivyo, pindi tu Nyutu alipochukua usukani, kitumbua kikaingia mchanga kutoka upande wa mashtaka ambao ulitoa wito kwa hakimu huyo kujiondoa katika kesi hiyo. Upande wa mashtaka ulimtaka Nyutu kujiondoa katika kesi hiyo kwa misingi mbalimbali ikiwemo madai ya kuwa na mapendeleo na chuki katika kuendesha kesi hiyo, madai ambayo Nyutu ameyakana.
It is my finding that the application for recusal was calculated at compelling the court into granting an adjournment by any means necessary. This amounts to an abuse of the court process. The upshot of this ruling is that the application for recusal does not meet the legal threshold and the same is dismissed in its entirety.
Mbali na madai hayo, wahusika wa kesi hiyo walitoa lawama kuwa Nyutu walikosa kutoa muda wa kutosha kwa mshtakiwa kutayarisha mashahidi ambao wangewasilishwa wakati wa kusikizwa kwa kesi hiyo, madai ambayo Nyutu ametupilia mbali akisema kuwa walikuwa na muda wa miezi 7 ya kujiandaa kwa ajili ya kesi hiyo.
It is therefore strange and inexcusable for the prosecution to demand that they be given time to procure witnesses on a hearing date. It is tantamount to admitting that they only became aware of the witnesses on the trial date. Such practice cannot be condoned as it is an impediment to expeditious delivery of justice. It is the duty of this court to manage a case in a manner that upholds the constitutional requirements of a fair trial. Delayed justice is certainly not one of them. It is the reason why elaborate pre-trial conferences are held and dates fixed well in advance. The prosecution, therefore, cannot purport to require time to procure and prepare witnesses on a hearing date.
Aidha, Nyutu ametupilia mbali ombi la kumtaka kuahirisha kesi hiyo, akishikilia kuwa maamuzi yake yanaongozwa na masharti ya kifungo cha 157 cha katiba ambacho kinampa mkurugenzi wa mashtaka uamuzi wa kukagua kesi katika hatua yoyote ya kesi.
All the players are usually seated in court ready to proceed, only for the court to be informed time and time again that there are verbal instructions requiring the trial to be suspended, awaiting further directions.
Beatrice Kageha, Look Up TV.
Na sasa tuangazie masuala ya afya. Rais